Kwa mkoa huu wa Chake Chake hakuna bendera, hata kama mpite muone kuna bendera vipande, kwa sababu nini zimechanika kwa upepo. Upepo ulikuwa mkali sana, unaweza ukaziona bendera mpya lakini ni kipande, lakini vile vile zinapepea, na wala si kwa sababu kwamba matawi hayana bendera za kupachika, lakini hawaja nini, mambo ya upepo hao zimechana, lakini bendera zote zinapepea. Kama mnavyofahamu, siku ya Jumamosi ya tarehe 29 Januari 2022 chama chetu kupitia mkutano wake mkuu kilifanya uchaguzi wa kujaza nafasi zilizoachwa wazi kutokana na kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, sambamba na kujaza nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama baada ya aliyekuwa akishikilia nafasi hiyo kujiuzuru. Aidha, ulifanyika uchaguzi wa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa nafasi moja bara iliyokuwa wazi. Ndugu waandishi wa habari, ujazaji wa nafasi hizo umefanywa na wanachama kupitia uchaguzi uliokuwa huru na wa haki uliofanyika katika ukumbi wa Mlimani City siku ya tarehe 29 Januari 2022 na hatimaye Mheshimiwa Juma Duni Haji kutangazwa kuwa mwenyekiti wa chama taifa na Mheshimiwa Othman Masoud Othman kuwa makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo hapa Zanzibar. Aidha, mkutano mkuu huo ulimchagua mjumbe mmoja kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kwa upande wa Tanzania bara. Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya kamati ya uongozi, kwa niaba ya kamati ya uongozi ya mkoa, kamati za uongozi za majimbo matano pamoja na kamati za uongozi za matawi yote 96 ya mkoa huu, tunaunga mkono maamuzi yote ya mkutano mkuu wa taifa na tunaahidi kumuunga mkono Mheshimiwa Mwenyekiti Mheshimiwa Juma Duni Haji, makamu mwenyekiti pamoja na uongozi wetu wa chama, na tutatoa mashirikiano ya hali ya juu kwa viongozi wetu hao. Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya kamati ya uongozi ya mkoa, napenda niwatoe wasiwasi wale wote wanaodhani kwamba Chake Chake kuna tatizo la kupinga matokeo ya uchaguzi wa chama. Jambo hili hapa halipo na hatuko tayari kuunga mkono mtu yoyote yule aliyeamua kuacha chama kwa sababu zake binafsi.